Wakati tunasubiri masaa kadhaa kwenda kushuhudia nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club katika dimba la Nangwanda Sijaona hapa mkoani Mtwara, niko na mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club lakini pia timu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media aweze kutuambia kwa namna ambavyo anautizama mchezo huo. Amri Kiemba, kwema?
Alhamdulillah.
Uko vizuri?
Namshukuru Allah, mtaji upo.
Mbona kama hujachangamka, hujafanya mazoezi asubuhi?
Kwa kweli toka nimekuja huku sijafanya mazoezi.
Nini shida?
Ni pilika za kuendea mchezo wa nusu fainali. Yeah.
Sawa, Amri Kiemba, niambie wewe umecheza soka kitambo hicho, lakini pia umefanya vizuri na mpaka sasa hivi ni miongoni mwa wachezaji ambao majina yenu yanaendelea kuishi na anazungumzwa sana, lakini pia ni mchambuzi wa soka. Kwa namna gani unautizama mtanange huu wa kombe la shirikisho la Azam Sports hatua ya nusu fainali, Azam dhidi ya Simba Sports Club?
Kwanza kwa majina tu ya timu yanaonyesha ni mchezo mkubwa. Mbali na kujali hatua ambayo inaenda kuchezwa. Ukishasikia wanacheza Simba na Azam, ni tayari ni mchezo mkubwa ambao unahusisha vilabu ambavyo malengo ni kumaliza mwisho wa msimu wakiingiza vikombe vyote kwenye makabati yao. Yaani malengo ya Simba na Azam hayatofautiani mwanzo wa msimu. Tofauti zinakuja kwenye hizo mbio za kuendea hayo malengo. Kwa hiyo mpaka wanakwenda kukutana timu zote kwenye malengo waliojiwekea msimu huu yamebaki kwenye kombe hili la Azam Federation Cup. Ndicho ambacho kimebaki kwao, wanaweza kurudisha kwenye kabati. Kwa hiyo hicho pia kinaongeza ukubwa wa mchezo na ugumu wa mchezo wenyewe, mbali tu na vikosi ambavyo wanavyo, lakini pia historia kwenye kikombe hiki. Mara nyingi ambazo Simba amekutana na Azam na kumtoa kwenye hatua za robo na nusu, amekwenda na kuwa bingwa wa michuano. Nakumbuka alicheza na Azam uwanja wa Benjamin Mkapa akashinda goli 2, ilikuwa robo finali. Akaenda akamfunga Yanga nusu finali, akaenda kwenye finali akamfunga Namungo. Msimu wa 21 alimfunga Azam kwenye nusu Songea kwa goli ambalo lililetewa ulalamishi mwingi sana. Akaenda kwenye finali akacheza na Yanga akashinda goli 1 pale Kigoma. Kwa hiyo unaona kuna ka historia ambako bado leo kanaweza kakawapa Simba hamu na hamasa ya kuendea mchezo huu, mbali na michezo ya ligi kutokuendea vizuri dhidi ya Azam kwa kupoteza mchezo wa kwanza na wa pili kutoka sare. Kwa hiyo kwa historia hii nadhani mchezo ni mgumu, lakini pia tukirudi kwa malengo ya klabu ndio inaongeza ugumu zaidi, kwamba kila klabu ingependa kumaliza na kikombe hususan cha Azam Federation Cup ambacho ndio kimebaki mbele kwa ligi kuu. Inaonekana ni ngumu kwa vilabu vyote viwili, lakini hiki ndicho ambacho wanaweza kukipambania na dakika 180 zinaweza kuamua, au tukaongeza zaidi dakika 220 kwa maana kwenda kwa mikwaju ya penalty kumalizia mapambano. Lakini kiujumla mchezo ni mgumu, na mimi furaha yangu ni kwamba timu zilizoingia kwenye nusu finali ni timu ambazo ziko kwenye nafasi 4 za juu kwenye ligi kuu ya Tanzania. Kwa hiyo inaonesha ni vilabu bora vimeingia kwenye hii hatua, kwa sababu hatua za mtoano zinaweza kupeleka timu hata ambayo haiko kwenye ubora, inategemea tu ilijipangaje kwenye mchezo mmoja au miwili, unaweza kuikuta nusu finali. Lakini unaona nusu finali hii ya mwaka huu imehudhuriwa au washiriki ambao wanakwenda kuzicheza hizo mechi wote wako kwenye nafasi za juu kwenye ligi yetu ya Tanzania ambayo ndio ligi kuu kwa nchi. Kwa hiyo inaonyesha tuna nusu finali bora hususan hii ya Simba dhidi ya Azam.
Unatarajia kuona mchezo wa namna gani?
Kwa siku za karibuni Mwalimu Robertinho amekuwa na wakati mzuri kwenye kuibadilisha Simba kutoka kwenye kutumia muda mwingi kukimbia na mpira na kwenda kukimbia bila mpira. Amebadilisha Simba kwenye swala la matumizi ya muda wakati timu haina mpira. Imekuwa ni timu ambayo iko compact, lakini pia ambayo imekuwa na utaratibu wa wachezaji wake wanaocheza nafasi za mbele kuanza kukaba. Leo hii ukiangalia Simba huwezi kuona mara nyingi Kanoute akipata kadi za njano kwa sababu tayari kuna watu wanabeba mzigo ule na yeye amekuwa akiwapa cover. Huwezi kumuona leo Onyango ana kadi nyingi za njano. Kadi sasa hivi utaziona kwa Chama, kwa Tibazokiza, kwa Baleke ndiko ambako kadi zinazaliwa na Kibu, kwa sababu wao ndo ambao wamekuwa wa kwanza kuanza ulinzi. Kwa hiyo kwa ile namna ambayo mwalimu amekuwa akicheza mechi, naiona mechi ambayo itakuwa imejifunga zaidi, hakuna nafasi ya kucheza kwa sababu ndani ya sekunde chache Simba sasa hivi wamekuwa wakijiorganize na kuweza kuzuia, lakini pia wakitumia zile nafasi ambazo zinapatikana kwa kujibu ile shambulizi ama Kwa baada ya kupora ule mpira kwenye eneo la mpinzani. Sasa hivi wamepata hiyo faida, mipira mingi wanaipata kwenye eneo la mpinzani, sio mpaka irudi kwao kuanze. Lakini pia kwa upande wa Azam wamekuwa na wakati mzuri kwenye mechi dhidi ya Simba au Yanga, japo kuna hizi mechi za kawaida ambazo hazina hamasa ya kutokea ndani. Mechi hizi uzuri kwa Azam wanachopata ni kwamba zinawahamasisha kutokea ndani, yani hawahitaji hamasa kutoka nje. Kwa hiyo kile ina motivate wachezaji, kila mtu anajiandaa kuhakikisha hii ni sikukuu, anakuja kwenye sikukuu na anapaswa apendeze. Na kupendeza kwa mchezaji ni kucheza vizuri.
Sawa, kuingia kwenye mchezo huo, tukimwangalia kocha wa Simba Sports Club Robertinho Oliveira, ana faida ya wachezaji wepi, lakini pia kwa upande wa Azam FC kocha ana faida ya wachezaji gani kwenye mchezo huo?
Robertinho faida yake kubwa imekuwa eneo lake sasa hivi la kiungo, kwa maana ametoa Chama kwenye kushiriki zaidi kwenye kucheza na kuanza kushiriki pia kwenye kutafuta mpira. Wingi wa watu ambao wanautafuta mpira, ana Mzamiru, ana Kanouté, lakini pia eneo lake la pembeni ambako anategemea zaidi Mohamed Hussein na Kapombe, niko ambako yuko imara zaidi, na bahati nzuri wameongeza mshambuliaji ambaye anapata nafasi na anazitumia.
Kwa upande wa Azam FC,
Azam wao sehemu yao ya katikati imekuwa ni eneo imara zaidi nao, lakini pia Azam wana kitu kingine cha ziada, wao wanatumia watu wa pembeni wenye spidi na uwezo wa kupunguza madifenda. Kwa hiyo Azam eneo lao hatari zaidi ni eneo la pembeni ambalo lenyewe linaongozwa na wale viungo wa pembeni. Simba eneo la pembeni linaongozwa na wale ma wing back. Kwa hiyo kutakuwa na kazi sasa, wing back ziondoke, lakini zikiwa najua kabisa Azam eneo lao imara ni lile ambalo wako wale viungo wa pembeni ambao unaweza kukuta Kipre ama yupo Daniel Yanga.
Unampa nani nafasi kubwa ya kushinda kwenye huu mchezo wa leo kwa namna ambavyo unatizama vikosi vya timu zote mbili?
Kwa mimi ukinipa nitaweka mizani nusu nusu, iko katikati kwamba 50 kwa 50, yoyote ambaye mpango wake utaenda vizuri kutafsiriwa na wachezaji ndani ya kiwanja ataibuka na ushindi kwenye mchezo wa leo.
Sawa, mimi nikushukuru sana.
Karibu.
Ni Amri Kiemba huyo mchezaji wa zamani wa Simba Sports Club na timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars, lakini pia mchambuzi wa soka kutoka Clouds Media. Tumeweza kuzungumza naye hapa, ametoa tathmini yake na kwa namna ambavyo anautizama mchezo wa nusu fainali ya kombe la shirikisho la Azam Sports kati ya Azam FC dhidi ya Simba Sports Club, mchezo ambao unachezwa hapa katika dimba la Nangwanda Sijaona mkoani Mtwara majira ya saa 9:30 za alasiri. Naitwa Jenny Kishai na hii ni Mpenja TV. Kazi yetu kubwa ni kuzungumza michezo. Tunadhaminiwa na Zahoro Matelefon, wauzaji wa simu original na za kisasa, wanapatikana Kariakoo, jengo la China Plaza, ghorofa ya kwanza na ya pili. Mpenja Barber Shop, wakali wa kunyoa nywele wanapatikana Tabata St Mary's. Tufuatilie Mpenja TV kwenye mitandao ya kijamii kote, tunapatikana kwa jina moja tu la Mpenja TV.
Hey, Kibizi, amechukua simu yangu.
Ah, bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4A Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi, mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.